Dunia sasa hivi ni mbaya jamani, wamama niwaambie. Yaani wanaona kitu kinapendwa, shetani ameweka muhuri wake pale. Sio kwenye pemba tu, hata kwenye mavazi. Jamani, kwenye vyakula humu sijui Bakhresa sijui nini. Wewe unaona ni hii ni Diamond, inaitwa ya Diamond. Wewe unashangilia Diamond, kuna kitu pale. Sisi tunatakiwa tuwe washabiki wa Yesu tu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe katika dunia hii mshabikie Yesu. Aheri uwe mlevi wa Yesu. Aheri uwe mlevi wa Roho Mtakatifu kuliko kulewa na mambo ya dunia. Ukilewa na mambo ya dunia, shetani yuko kila mahali sasa hivi. Ameweka chata zake kila mahali, kila mahali ameweka chata. Unaona nguo fulani imetoka, unaishabikia. Bwana Yesu asifiwe. Hao watoto wetu wa kiume, kuna masuruali makubwa hivi yanavaliwa. Kweli ni suruali nzuri kubwa, lakini too much. Yeye anaona kama ya Diamond, kama ya Diamond. Diamond ni nani? Unamjua Mungu wa Diamond? Kuna chata mle zimewekwa, vijana wanashangilia tu, vijana wamechanganyikiwa. Kuna chata ya kishetani ya kipepo pale imewekwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kutenda dhambi. Tunakuja sasa hapo kwenye pemba. Mimi jamani, nilikuwa namwambia Mungu, Mungu nisaidie, niache hii pemba, nisaidie Mungu, kwa sababu sio kawaida. Ni sawa na kwa, lakini sio kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ninamwomba Mungu, Mungu ananisaidia, ninaacha, ninapitisha hata.